Msafara wa watumishi na wanafunzi wa chuo cha MUM uliwasili mapema katika kituo cha kulea watoto cha Raya, na baada ya kuwasili waliomba dua, kuandaa chakula na kufuturu pamoja na watoto yatima. Fadhili Mtani kutoka chuo cha Uislamu Morogoro ni mratibu wa zoezi hilo. Hapa anaeleza dhamira yao ya kufuturu na watoto hao.
Ni faraja kuona watu ambao wako katika mazingira magumu na wenyewe wanapata riziki yao kwa kupitia wewe. Yaani wewe ni sababu ya wao kupata riziki yao. Kwa hiyo ile sakina, ile tranquility au saada tunasema unakuwa umeipata. Tunaamini kwamba tumetimiza wajibu wetu kwa kidogo kile alichotujalia Mwenyezi Mungu, na kwa sababu sisi tuna imani kwamba hakuna amali ya mja ambayo inayopotea, basi tunaamini Mwenyezi Mungu atatupa na inshallah tutarudi tena.
Kulea yatima ni jukumu la kila mmoja katika jamii, miongoni mwa mambo yaliyokumbushwa na chuo cha Uislamu Morogoro, kama anavyobainisha Abdalla Kitota ambaye ni miongoni mwa wahadhiri wa chuo hicho.
Mimi ni muhanga wa hii situation, na ndio maana mimi naelewa vizuri sana maisha wanaoishi hawa, kwa sababu maisha ya kukosa mzazi, ya kukaa bila mzazi, hakuna maisha ya tabu kama hayo. Hata kama utakuwa unapata kila kitu unachokihitaji, lakini maisha magumu mno. Wanahitaji sana ukaribu wa upendo. Kwa hivyo tuwaombee dua, Allah tabaraka wa taala awafanyie wepesi katika maisha yao na awafungulie milango ya khairati, awatoe hapa awapeleke sehemu nyingine, na huko waishi vizuri na wawe watu katika watu, na wawe pia ni tegemeo la jamii.
Kwa hiyo hili ni katika mambo mengi sana ambayo tunaweza tukajifunza, hasa tukiwatembelea watoto kama hawa. Kwa sababu hawa watoto hawajafanya kosa lolote baya, hawajamkosea Mwenyezi Mungu chochote, ni kwamba Mwenyezi Mungu ameamua kuwapa mtihani. Mimi sijui mwanangu atalelewa na nani, wewe hujui mtoto wako atalelewa na nani. Kwa hiyo ni mazingatio na kuendelea kufanya tawakul kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Furaha yetu na furaha ya jamii kwa ujumla ni kuona kwamba tunakaa na watoto hawa, tunakula nao pamoja, lakini pia kuwatia moyo kwamba na wao siku moja watakuja kuwa wanaendesha maisha yao, kwa maana na wao kuna siku watatimiza ndoto zao.
Mkono wa faraja kutoka chuo cha Uislamu Morogoro kwa watoto yatima ulipokelewa vyema na kituo hicho, kama anavyobainisha mwakilishi wa kituo hicho Subaha Maulidi.
Hakika wallahi huu ni upendo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila lilokuwa la kheri juu ya hili ambalo walilofanya leo ndugu zetu kuja kuwaona vijana yatima. Furaha ya mtoto yatima ndiyo furaha yetu sote. Wajibu wetu yatima ni kumshika mkono. Wajibu wetu yatima sisi ni kukamatana naye mpaka pale ambapo Allah Tabaraka wa Taala atakapoweza kututenganisha roho zetu pamoja na viwiliwili.
Kituo cha malezi cha watoto yatima cha Raya kimekuwa ni faraja kubwa kwa watoto wengi ambao wazazi wao wameondoka duniani. Hivyo kwa pamoja kama jamii tunapaswa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na kituo hicho. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idi Limu wa Mahaasin TV.